Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni chini ya miezi 7 kabla Wakenya kuelekea debeni kumchagua rais wa tano wa taifa hili, na kufikia sasa joto la siasa limezidi kupanda, mirindimo ya siasa ikielekea kila kona ya nchi, viongozi wakiuza sera zao kuwarai wananchi kuwachagua. Kinyang'anyiro cha urais kimewavutia wagombea kadhaa wenye ushawishi, lakini matamshi ya chuki yanayotolewa kwenye baadhi ya mikutano ya siasa yametia hofu Wakenya, wakihofia kutokea machafuko ya kisiasa iwapo viongozi hawa hawatadhibitiwa. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa leo ameondolea hofu Wakenya hofu ya kutokea visa vya utovu wa usalama wakati wa uchaguzi, akisema serikali na wizara yake imeweka mikakati thabiti kuhakikisha amani inadumishwa wakati wote. Haya yanajiri baada ya wanasiasa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa shutuma za uchochezi kwenye mikutano yao.
Pote katika Kenya hii. Ukichagua wewe uishi Bukembe ama uende uishi Chwele ama kule Ruahaha, ni haki yako. Wewe ni Mkenya na Kenya hii ni yetu sisi sote. Hakuna haja mtu mwingine kukutishia wewe maisha ama kukudhulumu sababu wewe ni wa jamii isiyo yake, ama aseme wewe ni madoadoa sababu hautoki hapa. Ni haki yako wewe uishi pahala popote, ulee watoto wako pahala unapopenda, ufanye biashara yako pahala unapopenda, ulime shamba yako kwa amani bila kudhulumiwa na mtu yeyote. Na hilo ndio jambo kuu ambalo tunataka tuhakikishie Wakenya. Kama serikali tumewahakikishia kuna usalama wa kutosha, na wakati huu usalama utaimarishwa katika taifa letu, haswa tukienda kwa muhula huu wa uchaguzi. So msiwe na wasiwasi hata kidogo, mkiwa hapa Bungoma, ninyi muweze kuchagua viongozi mnaowapenda. Chague MCA wenu kama huyu Wanyoike. Naomba tafadhali msiache Wanyoike. Si huyu ni wetu? Si Wanyoike ni wetu? So kuanzia MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa gavana, senator, women rep hadi rais, wewe uwe huru kuchagua yeyote unayempenda bila kuwa na hofu ya kudhulumiwa na mtu yeyote. Tuko pamoja? So hiyo nataka niwahakikishie, na hii nasema tu sio kama kijana wenu kutoka hapa. Nasema hayo nikiwa waziri wa ulinzi. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha Kenya hii.
Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu Agosti 9 katika kinyang'anyiro cha urais kinachotarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake. Rais wa sasa Uhuru Kenyatta anakamilisha mhula wake wa pili na wa mwisho na kustaafu. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.